Ni matumaini yangu ni mzima na buheri wa afya njema, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikualike katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha JAHARA, ambapo leo hii nipo na stafu Sergeant Aurelia Chua kutoka makao makuu kitengo cha elimu kwa umma, tukizungumzia kuhusiana na alama za barabarani, michoro, ishara za askari na taa za kuongozea magari. Na mgeni wangu ameshafika studio tayari kwa kuanza mazungumzo haya. Jina langu naitwa Akrim Kumbata. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tunapozungumzia kuhusiana na alama za barabarani na michoro, hii inaleta tafsiri gani?
Asante sana. Alama ni bango linalobeba ujumbe. Huo ujumbe aidha unaelekeza jambo fulani, unakataza au unatoa taarifa fulani kwa mtumiaji wa barabara. Ndio tafsiri halisi ya hizo alama. Na hizo alama ndio dira na mwongozo wa dereva anapokuwa barabarani. Sababu tunaamini kwamba uwepo wa dereva barabarani sio bahati mbaya, wa kubahatisha wala upendeleo. Uwepo wake barabarani ni uwepo wa kisheria. Na hizi barabara zina taratibu zake, kanuni zake, miongozo yake na sheria zake. Na katika hizo sheria zake pia kunakuwa na fenicha za barabara. Sasa wajibu wa dereva kwanza ni kuziishi hizo alama, kuzitafsiri na kuzielewa zinamtaka afanye nini anapokuwa akitumia barabara. Na si dereva tu, katika makundi yote yanayotumia barabara, takriban makundi 6, kila kundi lina haki sawa kutumia barabara bila upendeleo wa aina yoyote ile. Na katika haya makundi 6 yanayotumia barabara, haya makundi matatu kwa maana mtumia chombo cha miguu minne, chombo cha miguu miwili na chombo cha miguu mitatu, hawa wamepata elimu maalum katika vyuo vilivyosajiliwa na kutambulika na serikali. Na haya makundi mengine matatu kwa maana msukuma mkokoteni, mtumia chombo baridi, pamoja mswaga wa nyama na mtembea kwa miguu, hawa wanapata elimu maalum kwenye makongamano, kwenye matamasha mbalimbali ya usalama barabarani, kwenye vyombo vya habari kama hivi, pamoja na kwenye stendi kuu zote nchini. Tumekuwa tukienda kutoa hii elimu ya usalama barabarani ili na wao wasijione kwamba wameachwa tu, na wao watambue kwamba wana wajibu pia wa kuziheshimu sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Sasa tunapozungumzia hizi alama, alama nimetoa tafsiri kwamba ni bango linalobeba ujumbe unaoelekeza au kuzuia jambo fulani. Lakini sisi tunajikita kwenye alama za barabarani. Hizi alama za barabarani zipo 183. Ukiongeza 5 za makundi maalum zinakuwa 188. Zimegawanyika katika mafungu matano. Kuna fungu la amri, onyo, maelekezo, taarifa, alama za chini na usuli. Sasa wewe dereva, ni wajibu wako sasa uziishi hizo alama, uzitafsiri na uzielewe zinakutaka ufanye nini unapokuwa barabarani. Muda wote unapokuwa barabarani, wajibu wako wewe ni upi? Wajibu wako wewe ni kuziishi zile alama, uzitafsiri na uzielewe zinakutaka ufanye nini. Na katika hizi alama nilizokwisha kuzitaja, ili kundi la amri limegawanyika kwenye sehemu kuu mbili. Kuna amri inayozuia na kuna amri inayoelekeza na kuna amri inayokataza kabisa. Sasa unaona hapo kuna kuzuia, kuelekeza na kukataza kabisa kwamba usifanye jambo fulani. Na hizi alama utaziona zimechorwa pembe tatu. Ncha kali imetazama juu, kitako kiko chini. Hizo zinazuia, hizo ni alama za amri ambazo zinazuia. Lakini kuna alama za maelekezo na kuelekeza wewe ufanye nini unapokuwa barabarani. Zile zimezungushwa, zimechorwa kwa kama shilingi 5. Zile ndani zimebeba ujumbe fulani. Aidha ule ujumbe unazuia jambo fulani au unaelekeza jambo fulani kwamba hapa ni mwisho wa barabara, hapa hutakiwi kwenda kulia, hapa hutakiwi kwenda kushoto, hii ni no entry. Imebeba ule ujumbe ndani. Ule ujumbe umechorwa na rangi nyeusi, lakini ile bango limezungushwa rangi nyeupe, pembeni kuna rangi nyekundu. Ule ujumbe ulioko ndani ndio umechorwa kwa rangi nyeusi kwamba unakukataza usifanye jambo fulani. Lakini pia Katika hizo alama sasa, kuna alama za kuongoza magari kwa maana taa za barabarani. Hizi taa za barabarani zipo katika makutano ya barabara kuanzia 4 kila sehemu katika nchi ambapo zipo hizi taa zimewekwa. Kuanzia barabara 4 kuna taa pale ya kuongoza magari pamoja na taa ya kivuko cha watembea kwa miguu. Hizo taa zinapokuwa zikiwaka pale, tumekuwa tukiona baadhi ya madereva wanafanya mapuuza, aidha wanafanya kimazoea au wanafanya mapuuza tu au wanafanya kwa makusudi, kwa sababu tunaamini sasa kwamba huyu dereva kwa kuwa alipata hii elimu ya usalama barabarani na akaja pale hii elimu ya usalama barabarani katika chuo ambacho kimetambulika na kusajiliwa na serikali, akakubalika na kupewa ile hati maalum ya kumtambulisha kama mtaalamu katika hiyo taaluma yake ya udereva ambayo amekwenda kuisomea. Tunaamini anapokuwa pale barabarani matendo yake hayafanyi kwa kubahatisha, wala matendo yake hayafanyi kwa bahati mbaya wala kwa upendeleo. Tunaamini matendo yake anayafanya kwa mujibu wa sheria. Tunaamini matendo yake anayafanya pale yanaendana na sheria inamtaka afanye nini. Sasa hawa madereva wanaweza kumkuta dereva anafika kwenye kivuko cha watembea kwa miguu. Kabla hujafika kwenye kivuko cha watembea kwa miguu, nyuma utakuta kuna alama inakuambia mbele kuna taa ya kuongoza magari. Mita 50 mbele utakuta kuna taa ya kuongoza magari. Lakini unaposogea pale kwenye ile mita 50 utakuta tena kuna alama nyingine inakuambia mbele kuna kivuko cha watembea kwa miguu. Kwa hiyo wewe dereva uitafsiri ile alama, uielewe ile alama inakutaka ufanye nini. Kwa hiyo unapofika sasa pale kwenye kile kivuko cha watembea kwa miguu, utakuta kuna mstari pale umekatiza barabara, umechorwa kwa rangi nyeupe. Ule mstari hutakiwi kuuvuka ule mstari sasa wewe kwa namna yoyote ile. Kama taa wewe imekuzuia, imewaka taa nyekundu. Kama imewaka taa nyekundu hutakiwi wewe kwenda kwa namna yoyote ile, unatakiwa usimame ili kutoa kipaumbele kwa kundi jingine kuweza kuendelea na safari. Sasa katika zile taa za kuongoza magari zipo taa za aina tatu. Kuna taa ya njano, kuna taa ya kijani na taa nyekundu. Tafsiri yake ni nini? Taa ile ya njano inakutaka wewe uende kama inawaka ya njano. Unaona? Ile taa ya njano inakutaka wewe usimame. Haikutaki wewe uendelee na safari. Ile taa nyekundu inakutaka wewe usimame. Ile taa ya kijani inakutaka wewe uendelee na safari kama inawaka. Kwa maana itaanza taa nyekundu, itakuja njano, itakuja ile taa ya kijani. Ni kwa nini tunasema ile taa ya njano inatakiwa usimame? Utasimama au utamalizia kama uko barabarani, utamalizia kuendelea na safari. Hutakiwi kusimama kwa ghafla. Itaanza ile ya njano, yani ile ya njano ya kukualati wewe tayari uanze aidha kupunguza mwendo wako au uanze kujiandaa kwa kusimama. Kama umekaribia kwenye kile kivuko, utatakiwa umalizie uende ili uache sasa ile distance ya pale. Usisimame katikati wala usikanyage kile kivuko, umalizie uende, ndio itawaka ile taa nyekundu. Lakini ile taa haiwaki tu nyekundu na njano, hapana, lazima ianze ile ya njano. Ile ya njano wewe utaanza wewe kujua kabisa inawaka ya njano, baada ya sekunde 3 4 mpaka 10 au 5 itawaka taa nyekundu ambayo itanigharimu mimi kusimama kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo inapoanza ile, wewe utaanza kujiandaa sasa, upunguze mwendo wako. Kama umefika kwenye kile kivuko unaona umekanyaga zebra, unatakiwa umalizie wewe uende na safari yako. Utakapomalizia itawaka ile taa nyekundu. Lakini kama imewaka ile ya njano sasa hujafika kwenye kile kivuko, basi unapokaribia kwenye kivuko unatakiwa usimame pale ili kupisha watu wengine waweze kupita. Inapowaka ile taa ya kijani inakualert sasa wewe endelea na safari kama ni salama. Utakwenda kama ni salama, usiende kama si salama, kwa maana kwamba unapofika pale hata kama imewaka ile ya njano unaona mbele sio salama, usiende mpaka uhakikishe kwamba mbele ni salama ndio uweze kuendelea na safari yako. Lakini utakuwa umeona katika zile taa kuna kikaragosi kipo mle ndani kama mtu anatembea tembea. Sasa unapoona kile kikaragosi kipo kwenye ile taa, kama kuna mtu anatembea tembea, ujue kabisa kwamba Hapa ni kivuko cha watembea kwa miguu, kuna mtu sasa taa imeruhusu mtembea kwa miguu aweze kuendelea na safari yake. Lakini kama unaona kwenye kile karagosi imewaka nyekundu pale, kile karagosi kimesimama tu kwa taa nyekundu, basi ujue kabisa kwamba hata wewe mtembea kwa miguu umeambiwa pale simama, usitembee, kwa sababu zile taa si tu kwa ajili ya gari, ni kwa ajili hata ya wewe ambaye hauna gari, ni kwa ajili hata ya wewe ambaye unasukuma mkokoteni. Unapofika pale ukiona kile karagosi kinakuruhusu tembea, basi unatakiwa utembee. Na unapofika kwenye kivuko cha tembea kwa miguu, kama una chombo baridi, kama una chombo cha miguu miwili, chombo kwa maana kwamba pikipiki, unavuka kwenda sehemu nyingine kwenye kile kivuko cha tembea kwa miguu, lazima ushuke kwenye kile chombo chako, kipando chako ambacho umepanda, lazima ushuke ukokote pale kwenye kivuko cha tembea kwa miguu. Usikatize kivuko cha tembea kwa miguu ukiwa umepanda chombo baridi kwa maana baiskeli, au ukiwa umepanda guta, au ukiwa umepanda toyo, au ukiwa umepanda pikipiki yako kwenye kile chombo, kwenye kivuko cha tembea kwa miguu. Unatakiwa ushuke pale ukokote uende upande wa pili kwa kukisukuma kile chombo, uhakikishe kwamba watembeaji wale wanaotumia barabara kwa maana watembea kwa miguu usiwakere, usiwape buguza, uvuke uende upande wa pili. Ukifika upande wa pili ndio upande chombo chako uweze kuendelea na safari kama kutakuwa ni salama.
Kabla hatujaenda kuzungumzia kuhusiana na sehemu ambayo unakuta kuna taa lakini kwamba labda zikiwa zimezima askari mnakaa pale kwa ajili ya kuongoza magari. Sheria zinasemaje hasa kuhusiana na kwa upande wa madereva ambao wamekuwa hawafati sheria za usalama barabarani, aidha kwa madereva ambao wanavunja sheria, adhabu zao zinasemaje?
Kwa mujibu wa kifungu kile cha 50 cha sheria ya usalama barabarani kilichofanyiwa marejeo 2002, ile sura ya 168 imetoa maelekezo vizuri na imefafanua vizuri kwamba dereva ambaye atakiuka sheria ya usalama barabarani, aidha kwa makusudi, kwa mapuuza na kwa kutokufuata sheria, atachukuliwa adhabu, na adhabu yake itakuwa ni kuandikiwa tozo la papo kwa papo, itakuwa kupelekwa mahakamani au kufungiwa leseni kulingana na kosa lake ambalo amelifanya, au vyote kwa wakati mmoja. Na sisi kama wasimamizi wa sheria, kama jeshi la polisi, sisi hatuwachukulii mwari kabisa watu ambao wanafanya mambo kwa mapuuza mapuuza, haswa kwenye maeneo haya ya makutano ya barabara au kwenye zebra au kwenye taa za kuongoza magari. Mtu ambaye anapita kwenye zebra anajua kabisa taa imemruhusu asimame, alafu anapita kwa makusudi, anapita tu anaendesha kimazoea. Mtu ambaye anapita kwenye makutano ya barabara anajua kabisa kwamba anapita taa nyekundu. Sisi kwa kweli hatumuonei huruma mtu kama huyu, kwa sababu huyu anaweza akasababisha madhara aidha kwa watumiaji wengine wa barabara, kwake yeye mwenyewe au kwa wale ambao amewabeba katika hicho chombo chenyewe ambacho anakitumia. Kama huyo, adhabu yake imekuwa ni kupelekwa mahakamani, mwisho sana kufungiwa leseni yake. Sasa unapofungiwa leseni zaidi ya miezi 6 au mwaka mzima, we dereva ndo ajira yako ile, ndo ile taaluma yako ya udereva ni ile leseni, alafu unafungiwa mwaka mmoja miezi 6, utafanya shughuli gani? Umeshazoea kuendesha gari, tukikufungia utafanya shughuli gani? Kulima huwezi. Unaona? Sasa ni vizuri wa madereva wakatambua kwamba udereva ni taaluma, na hii taaluma lazima itendee haki, waheshimu sheria na watambue wanapofika kwenye vivuko hivi watembea kwa miguu, kwenye taa, wahakikishe kwamba wanafata ishara za askari, na kama taa hamna pale, wajue kabisa kwamba yule askari aliyoko pale yeye ndio sheria inasimama pale. Na kunaweza kuwa kuna taa lakini ukakuta askari yuko pale anaongoza magari. Kwa nini? Ni kwa sababu aidha amepokea taarifa kutoka kwenye redio zetu za upepo kwamba kuna msafara kiongozi anapita, kiongozi mkubwa wa serikali anapita, au ameangalia askari kwamba kuna sehemu moja kuna magari, mtiririko wa magari umekuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo anakwenda pale kukwamua sasa sehemu moja, kuyatoa yale magari kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo anaposimama pale askari, sheria zote zimesimama. Kinachotakiwa kufuatwa pale ni ishara ya askari anayeitoa pale barabarani. Na kama askari hayupo na taa hakuna, nini kifanyike kwa madereva? Kwa dereva mweledi, dereva ambaye anaithamini taaluma yake ya udereva, Anatumia sheria ya roundabout. Sheria ya roundabout ni kumpa kipaumbele mtu wa kulia kwako siku zote unapofika kwenye makutano ya barabara zaidi ya 3, 4. Wewe wa kulia unampa kipaumbele mtu wa kulia kwako, na wewe wa kulia unampa kipaumbele mtu wa kulia kwako, ili kuondoa sasa kule kugombea gombea pale, ili kuondoa sasa ile hali ya madereva kusongamana songamana pasipokuwa kutumia hizo hekima. Kwamba wewe dereva utatoa kipaumbele kwa mtu wa kulia kwako, na wewe utatoa kipaumbele kwa mtu wa kulia kwako, na wewe utatoa kipaumbele kwa mtu wa kulia kwako. Hakika kama kila mmoja atafanya hivyo, pale kutakuwa hakuna msongamano, kutakuwa hakuna foleni, kila mmoja atatimiza wajibu wake. Lakini niseme kwamba tunapofika kwenye haya makutano sasa ya barabara na tukagundua kwamba hawa askari au taa hizi hazipo, na kukawa sasa na madereva ambao ni hobela hobela, ambao hao hobela hobela ni madereva ambao hawatimizi wajibu wao kwa wakati, ndio wale wanaoleta msongamano. Hajui afanye nini. Kuna dereva mwingine amezoea tu kuongozwa kwamba bila askari hawezi akafuata utaratibu. Akiona askari anakuwa kwenye utaratibu, akiona askari hayupo basi dereva huyo amekuwa yeye ni changamoto barabarani, anafanya jinsi anavyotaka yeye. Sasa wale ndio wanaoleta msongamano, wale ndio ambao wanaleta pale kugombea gombea bila kufuata utaratibu, na madereva kama hao hatuwataki barabarani.
Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama unaungana nasi basi hii ni Mlimani TV, ambapo leo hii nipo na Staff Sergeant Aurelian Chua, traffic kutoka makao makuu, kitengo cha elimu kwa umma, tukiangazia kuhusiana na alama za barabarani, michoro, ishara za askari na taa za kuongozea magari, ambapo mpaka hivi sasa bila shaka tumeweza kupata elimu ya kutosha kabisa kuhusiana na matumizi ya alama za barabarani. Lakini umezungumzia kuhusiana na kuna baadhi ya maeneo zimefungwa taa ambazo kwamba mtu akifika lazima atabonyeza, alafu ikimruhusu anaweza akavuka. Sasa labda mmeweza kutoa elimu labda hata kwa wananchi kuhusiana na matumizi ya hizo taa zilizofungwa baadhi ya maeneo.
Elimu tumekuwa tukitoa, na ndio hata hapa sasa hivi tunatoa elimu kwa wananchi. Hapa napoongea kupitia Mlimani Radio, Mlimani TV, tumekuwa tukitoa elimu. Unajua sisi kama jeshi la polisi tuna vipaumbele vyetu. Kipaumbele cha kwanza ni elimu. Kipaumbele cha pili ni usimamizi wa sheria. Lakini kipaumbele cha tatu ni kuenforce sasa sheria yenyewe. Yaani doria pamoja na hiyo sheria yenyewe. Sasa sisi tumekuwa kwanza tukitoa elimu. Hicho kipaumbele cha kwanza. Kabla hatujachukua hichi kipaumbele cha pili, sisi tumekuwa tukitoa elimu, na elimu hii tunakuwa tunatoa kwenye vyombo vya habari kama hivi sasa hivi hapa tunapatiwa elimu, lakini kwenye makongamano yetu ya usalama barabarani, kwenye stendi kuu zote nchini tunatoa hii elimu. Lakini pia tumekuwa tukienda mpaka shule kuwapatia elimu vijana wetu ambao wanasoma, watambue kwamba madhara ya ajali ni yapi na watambue matumizi sahihi na salama ya barabara. Lakini tumekuwa tukienda kwenye vijiwe mbalimbali vya bodaboda, sababu wa bodaboda amekuwa ni changamoto, na sisi kama jeshi la polisi ni wajibu wetu kuwafikishia hii elimu kwenye vile vijiwe. Tumekuwa tukiwafuata kule kwenye vijiwe vyao vya bodaboda. Tumekuwa tukienda pia kwenye mkusanyiko wa watu, kwa mfano tumekuwa tukienda pale maeneo ya soko la Karume kwa wasukuma maguta pale kuwapatia elimu ya usalama barabarani, matumizi sahihi na salama ya barabara, namna ya kutumia barabara, wanatakiwa wapite upande gani wanapokuwa na barabarani, wanatakiwa wasukume mikokoteni yao wapitie eneo gani. Tumekuwa tukiwapatia elimu ya usalama barabarani. Na kwa ujumla niseme kwamba kama wapo ambao madereva au watumiaji wa barabara ambao wanafanya haya mapuza mapuza, wanafanya kwa kimazoea, kwa sababu kama ni elimu tumekuwa tukitoa sana sana na sana na sana, na hatuwezi kuacha, na bado kila siku sisi kama jeshi tumekuwa tukiamka, kikubwa ni elimu, ni elimu, ni elimu. Tuwafikishie wananchi, kwa sababu hatutaki hata mwananchi mmoja apotee, hatutaki hata mwananchi mmoja apate ulemavu wa kudumu. Wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunazuia kwa namna yoyote ile mwananchi asipotee wala asipate ulemavu wa kudumu.
Labda nini wito wako tukiwa tunaelekea ukingoni katika kipindi chetu, hasa kwa madereva wote nchini, hasa kuhusiana na matumizi ya barabarani, hasa wakiwa na vyombo vyao vya moto, hata watembea kwa miguu pia?
Kwanza wananchi watambue kwamba jukumu kubwa la kumaliza ajali katika nchi yetu au ulinzi na usalama sio jukumu la jeshi la polisi peke yetu. Ni jukumu la kila Mtanzania, ni jukumu la kila jamii. Kila jamii na yenyewe iwajibike. Kila mwananchi ana wajibu wa kufanya ulinzi, ana wajibu wa kutoa taarifa, ana wajibu wa kukemea, ana wajibu wa kuzuia pale ambapo anaona mwananchi mwenzie amekengeuka, anaona mwananchi mwenzie anafanya mambo ambayo hayaendani na sheria. Mfano, kumekuwa kuna hawa vijana anajifunza bodaboda usiku, asubuhi unamkuta yupo kijiweni anapakia abiria. Hajifunzi porini, anajifunza kwenye jamii. Jamii inaona, ni wajibu wa jamii kuhakikisha kwamba inakemea, inamzuia. Sasa hivi sisi kama jeshi tumekwenda mbali zaidi. Tumepeleka paka kuna mapolisi kata kule. Ni kazi sasa ya wananchi kutumia wale mapolisi kata kupeleka taarifa kwamba bana, nimemuona leo mtoto wa fulani anajifunza pikipiki jana usiku, lakini sasa hivi yuko kijiweni, yule hapana. Sasa sisi kama jeshi sasa ndo wajibu wetu kwenda sasa kuzuia pale kabla hajatokea lile jambo, lakini pia na kutoa elimu kule vijijini. Tumekuwa tukitoa elimu kule vijijini. Lakini pia tunapozungumzia sasa pamoja na wito huu, lakini pia tunaangalia sasa hivi kwa jiji letu la Dar es Salaam na kwa nchi nzima imekuwa ikinyesha mvua, kuna mvua, madereva kuchukua tahadhari za kutosha pale ambapo wanapotumia barabara. Naona miundombinu si rafiki, msimu wa mvua tunajua, kila mmoja anaelewa, dereva mweledi, dereva mwenye kuthamini wajibu wake, kazi yake anajua kama msimu wa mvua anatakiwa afanye nini. Achukue tahadhari za kutosha, ahakikishe kwamba anatimiza wajibu wake. Lakini pia sio dereva tu, hata wewe unayetembea kwa miguu, na wewe utimize wajibu wako kuhakikisha kwamba unapovuka barabara usivuke barabara kwa kukariri. Leo usipite hapa saizi asubuhi ukasema mchana utapakuta vile. Unaweza ukapita asubuhi saizi ukakuta mvua imenyesha, kumekuwa kuna shimo pale, au chemba ile mtaro ule umeshakuwa mkubwa, ukadumbukia pale, mwisho wa siku ukapoteza maisha. Kuchukua tahadhari za kutosha, kuwa makini muda wote unapotumia barabara. Hakika kama kila mmoja ataamua kusimama na kukataa ajali na kuzuia na kuwa mwalimu wa mwenzie, Tanzania bila ajali inawezekana.
Umeweza kuzungumza vizuri kuhusiana na madereva hasa kuheshimu, lakini pia tumeona kuna baadhi ya hata watembea kwa miguu wamekuwa niseme kama wameizoea barabara, hawaogopi magari. Hata akiona gari liko kuna kuja spidi, sehemu ni hatarishi kuvuka, lakini unakuta kuna wengine anakimbia kwa kuvuka. Unaambia nini hasa watembea kwa miguu ambao wamekuwa na mazoea hayo?
Unajua, tunapozungumzia masuala ya matumizi sahihi na salama ya barabara, hatuzungumzii tu mwenye gari. Ndio maana tunawapa wenye watembea kwa miguu nao elimu. Mimi niwaambie kwamba watimize wajibu wao, waache kuvamia barabara, waache kuvuka barabara kwa kurefusha barabara, waache kuvuka barabara kwa kukimbia, waache kutumia vileo na kuvuka barabara. Watimize wajibu wao, waheshimu sheria, watambue wazi kabisa na wao wakiwa chanzo cha ajali, tukajiridhisha wamekuwa chanzo cha ajali, na wao watachukuliwa hatua kama anavyochukuliwa hatua mmiliki wa chombo cha moto, kwa sababu hii barabara imetengenezwa kwa makundi yote kutumia barabara pasipo upendeleo aina yoyote wala pasipo kuonea kundi jingine. Hii barabara kila mmoja ataitumia. Wewe mtembea kwa miguu, usipoitumia leo utaitumia kesho kwa kwenda hospitali. Usipoitumia kesho kwa kwenda hospitali, utaitumia kesho kwa kwenda kupata mahitaji yako. Lazima uheshimu sheria, lakini lazima uheshimu barabara. Ujue ile barabara pale ina sheria zake, kanuni zake, miongozo yake na taratibu zake. Kwa hiyo unapoenda pale barabarani ujue umekwenda kwenye sehemu nyingine sasa, ambayo hiyo sehemu ina sheria zake, kanuni zake, miongozo yake na taratibu zake. Timiza wajibu wako, heshimu barabara, fuata sheria, vuka kwenye kivuko cha tembea kwa miguu, acha kuvuka ovyo ovyo barabarani, ili na wewe usije ukajikuta unakuwa Ni chanzo cha ajali na ukajikuta unashtakiwa. Hata wewe unayetumia barabara, mtembea kwa miguu, ukaumia uko pale hospitali na unaendelea kupata matibabu, tutakufuata pale pale hospitali, utakuja na mheshimiwa pale, utasomewa shtaka lako pale pale hospitali, huku unaendelea na matibabu yako, lakini huku kesi yako inaendelea. Kwa hiyo waache kabisa kufanya kimazoea mazoea, kutumia barabara kimazoea zoea, waheshimu barabara. Sisi kama jeshi na serikali kwa ujumla tunapenda barabara zetu kubakia kuwa salama muda wote na wakati wote. Hatutaki barabara zetu ziwe na zitumike katika matumizi ambayo sio matumizi rafiki.
Kwa kuhakikisha tunapunguza ajali barabarani, madereva pamoja na watembea kwa miguu tunapaswa kuheshimu sheria za usalama barabarani. Ni Staff Sergeant Aurelian Chua, trafiki kutoka makao makuu kitengo cha elimu kwa umma, akitoa elimu kuhusiana na alama za barabarani, michoro, ishara za askari na taa za kuongozea magari. Bila shaka mwananchi uliokuwa pamoja unafuatilia kipindi hiki umeweza kujifunza na kujua nini unapaswa kuzingatia hasa unapokuwa barabarani. Ukiwa unatembea kwa miguu, basi hakikisha unafuata sheria za barabarani, lakini ukiwa dereva basi pia hakikisha unafuata na kutekeleza sheria za usalama barabarani. Na kufika hapo nafika tamati katika kipindi hiki cha Mlima Leo Asubuhi. Jina langu naitwa Akrim Kumbata. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.